Jina la Bwana libarikiwe. Tupate historia fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Lambert Ikunda Mkambilwa. Amezaliwa Misemele mwaka wa 1934 na amepata elimu yake ya msingi hapo hapo Misemele. Amefunga ndoa mwaka wa 1958 hapo kijijini Misemele na alibahatika kuzaa watoto 13, wa kiume 4 na wa kike 9. Ndani yao waliotangulia mbele ya haki ni 6 na tuliopo hai ni 7. Tuone wajukuu wa marehemu. Marehemu ana wajukuu 56. Ameacha vitukuu 42, lakini pia ameacha vilembwe 13. Tuone kazi ya marehemu. Marehemu amekuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza kabisa, amemtumikia Mungu wake kuwa ni mchungaji wa kanisa kwa siku za ujanani hadi ukubwani na uzeeni, na katika uchungaji huo wa kanisa ameandaa ndani ya familia yake wachungaji wengine wadogo wadogo. Sizami sana katika historia ya kiroho, wapo wana kiroho watatoa CV. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya pili ya marehemu alikuwa ni mkulima. Tuone magonjwa. Magonjwa yaliyomuua marehemu yalikuwa ni matatu. Gonjwa la kwanza ni tezi dume imemsumbua, lakini pia amekuwa na magonjwa ya figo na amekuwa na magonjwa ya enia. Hayo magonjwa matatu yamemsumbua marehemu. Familia kwa hali hiyo ya magonjwa tumejitahidi kwenda hospitali mbalimbali kwa ajili ya kumtibisha marehemu, lakini wanadamu tunatibu magonjwa, hatuwezi kumtibu kifo. Hivyo kufikia Alhamisi ya tarehe 25 kuamkia Ijumaa tarehe 26 Mei mwaka huu wa 2023 na saa 6 usiku marehemu akahaga dunia. Familia tumetoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu na watumishi wote walioungana pamoja nasi kwa hali na mali kutuombea, kumwombea marehemu. Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Mungu. Lakini pia tumewashukuru sana madaktari na manesi kwa jitihada zao katika kujaribu kurejesha afya ya marehemu. Haikuwezekana. Pia tuwashukuru ndugu jamaa na marafiki kwa kutushika mkono katika muda wa kuugua marehemu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunasema Bwana alitoa na tena Bwana amejitwalia, jina lake lihimidiwe. Mwisho, niombe nimkaribishe mzee wa familia kwa ajili ya kumalizia neno la mwisho na maendeleo ya musiba. Karibu.
Yesu asifiwe.